Wafanyabiashara katika soko la Kigogo Sambusa jijini Dar es Salaam wamehoji juu ya uhalali wa kutotambuliwa kwa baadhi ya biashara zilizopo katika soko hilo huku zikiwa zinatozwa kodi ya serikali. Wakiongea katika mkutano wao wa kuchagua viongozi wa soko, mkutano ambao uliongozwa na afisa mtendaji wa kata Mchikichini Bwana Chazi Kapongo, wafanyabiashara hao pia wamehoji uhalali wa uchaguzi huo huku kukiwa hakuna taarifa za mapato na matumizi.
Mimi kama mdau wa wauza njegere nikiwa najua sekta ziko zaidi ya 9 na ushahidi ninao, hususan kama sekta ya maguta imesahaulika, wakati na ushahidi halmashauri wa vizimba upo.
Naona umeleta fomu kwa ajili ya uchaguzi na viongozi waliopo muda wake umeisha. Ninavyojua ilikuwa inabidi wajiuzulu afu iundwe kamati ya uchaguzi. Pili, uongozi unaopita tangia miaka 5 haujatoa hesabu yoyote matumizi na mapato. Sasa tutafanyaje uchaguzi wakati hatuelewi kitu nani mapato yetu na matumizi?
Akijibu hoja za wafanyabiashara hao, afisa mtendaji huyo wa kata Mchikichini pamoja na mambo mengine amesema kwa bidhaa ambazo hazijatambuliwa ndani ya soko hilo bado zina nafasi ya kutambuliwa mara baada ya kupata uongozi mpya wa soko hilo.
Hizo ni sekta ambazo zinachangia hizi sekta nyingine ziweze kufanya shughuli zake. Nimeita sekta kwa sababu ya ujumla wake, lakini humu ndani ya soko ukiniambia kuna sekta ya guta, kwanza hata sioni tunaiweka wapi hiyo sekta ya maguta. Aliyesema mapato na matumizi, huo ni utaratibu wa soko, na kabla hawajaondoka madarakani hawa watahakikisha kabla watawakabidhi wanaoingia madarakani mapato na matumizi ambayo yalifanyika katika kipindi cha wao wakiwa madarakani.